Naam, asante sana mtazamaji kwa kusalia na kipindi Jukwaa la KTN. Leo nilivyokuahidi, tunajadili vijana na ujasiriamali kwenye Jukwaa la KTN. Niko na Tinega Damasen, ni mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara katika soko la Gikomba. Asante sana Tinega kwa kuungana nami kwenye kipindi chetu Jukwaa la KTN.
Nashukuru.
Uko mzima?
Nashukuru, alhamdulillah.
Moja kwa moja nataka uanze kwa kutuarifu wewe kama kijana, tunapoishi karne hii ya 21, biashara yako ulianza lini? Ulianza vipi? Vijana wengi watasema kwamba hawawezi wakaanza biashara manake hawana ule mtaji wa kuanza hiyo biashara.
Nafikiri hamna kijana ambaye anaweza kuwa na excuse ya kusema hawezi kuanzisha biashara ya aina yoyote, kwa sababu kile kinachohitajika, namba moja ni kwamba ukuwe na malengo. Namba mbili, utafute nyenzo, something that will take you there. Now katika hiyo hali, now you look at kama ni kibarua. Kwa mfano mimi nimeanzia biashara yangu Gikomba, na kipindi hicho nikianza biashara nilianza kununua shirts. Nilikuwa nanunua shati zile zilikuwa za kuchagua, nilikuwa nanunua kwa shilingi 5 5. So I started my business with 20 shillings. Hiyo wakati huo ambapo kwamba biashara ilikuwa sio mbovu kama kipindi hiki na rasilimali pia zilikuwa ni nzuri. So kipindi hicho nilikuwa kumbuka kwamba nilianza biashara nikiwa age ndogo sana, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ambayo kwamba ni very humble. Sitaki kutumia neno poor. Kwa hiyo wakati huo nikisoma nilikuwa najitahidi na asubuhi nilizungumza na mwalimu wangu nikamwambia, mwalimu, mimi kidogo masaibu yangu ni kadha wa kadha, kwa hiyo mimi nitakuwa nafanya kuja leo, kesho siji hivyo, lakini nitasoma. Kwa hiyo nikawa najitahidi, naingia sokoni, nachukua shati nne, nikachukua mashati manne, najitahidi naingia sokoni na yashikilia viganjani kwenye vidole, 1 2 3 4.
Mashati manne.
Kwa hiyo nilikuwa na hawk within the street of the market. So nauza moja mbili, nakimbia tena nanunua shati jingine. Wakati huo shati moja nilikuwa nauza 100, 50, yani kulingana na mteja atakavyokuja.
Gikomba.
Ukimwanzia 150 anakupa 100 unachukua, akikupa 150 unachukua. So nikaja nikajikuta na shati zaidi ya 50. Stock imeanza kuwa kubwa. So nikatafuta kijisehemu nikajiwekeza. Biashara yangu ikaenda, nikawa najilipia karo hivyo hivyo taratibu mpaka sasa hivi nikiangalia, namshukuru Allah kwa sababu sehemu nipo sio pabaya.
Na wakati huo sehemu ya kuuzia, unajua saizi kupata hata sehemu mahali popote pale, hata najua Gikomba sijui iko aje, ilikuwa rahisi kidogo.
Ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani.
Ilikuwa mwaka upi?
Nikianza biashara ilikuwa mwaka 2001.
2001.
Kwa hiyo kipindi hicho nafasi sokoni hazikuwa zimebanana sana. Kwa hiyo mimi nilianza kutembeza kwa sababu sikuwa na uwezo wa kulipia sehemu. Sio kwamba, alafu kipindi hicho bado nilikuwa bado na umri, sio umri mkubwa sana. Nilikuwa na umri mdogo ambao kwamba kila mtu wewe rudi shule. Wewe, kila mtu ananijua kwa sababu nimelelewa Majengo. So kila mtu ananijua, wewe enda shule. Ukienda kumuuliza nafasi, wewe enda shule. Naomba sasa mpaka kifikia mahali nikaja nikakutana na mzee nikamueleza hali yangu ya kimaisha akanielewa. Ndiposa nikapata kijisehemu, nikaekeza mashati, nikafanya fanya biashara, nikaachana nayo, nikaingia kwenye trouser za ofisi ambazo zinaitwa decent trouser, nikauza, nikaachana nazo, nikaingia sasa kuwa mwanamitindo sasa.
Sasa wauza nini na nini, na pengine biashara tu kabla tuendelee, ikoaje kwa sasa, pengine ndio inakimu maisha yako?
Biashara kidogo ni ngumu. Biashara ni ngumu kwa sasa hivi kwa sababu zile quality ya product ambazo kwamba tulikuwa tunanunua kipindi kile na sasa hivi ni vitu mbili tofauti. Kumbuka soko wakati ule lilikuwa liko upande wa Ulaya sana. Sasa hivi soko limehamia Uchina kwa sana. Kwa hiyo commodity ambazo kwamba tunazipata katika mtumba sio zile quality tulikuwa tunazipata wakati ule. Kwa hiyo imepelekea biashara kuwa kidogo chini, kwa sababu watu walikuwa wanaaminia nguo ya mtumba ukinunua unainunua itakupatia service ama huduma kwa kipindi kirefu. Sasa hivi imepoteza value. Kwa hiyo wateja pia nafikiri sasa hivi kutokana na utandawazi na nini wanaweza kuoda mali zao nyingi moja kwa moja kutoka from the source.
Kwa hiyo biashara sokoni sasa hivi imerudi chini, na nafikiri pia ukiangalia pia ushuru ambao kwamba umewekezwa katika mitumba, ukiangalia ushuru ambao uko kwenye mafuta, ukiangalia ushuru ambao uko kwenye spare parts, kwa hiyo unakuta hii bidhaa ikija kukufikia inakufikia kwa gharama kubwa sana. Na hapo awali tuseme kitu kama miaka 4 iliyopita, mitatu minne kabla corona haijaingia, kulikuwa na uangalau fulani. Wakati corona ilipoingia vitu vikaribika. Nafikiri kama kuna wakati mfumuko wa bei umejitokeza ni kipindi cha miaka 3. Kipindi cha miaka 3 unakuta ile bela ambayo ilikuwa inauzwa kwa shilingi 18,000 ilienda mpaka 28,000 30,000, zaidi ya 10,000 juu.
We, zaidi ya 10,000 juu.
Kwa hiyo inakuashiria kwamba mfanyabiashara mdogo ambaye kwamba ndio consumer, anapelekea consumer, utamkuta kwamba anafinyika sana akili kuja kutoa ile hela pale ndani, na hawezi kulala, lazima atafute chochote. Kwa hiyo inalazimu hii bidhaa ipande bei, na inapopanda bei, yule ambaye kwamba ni mvaaji ana option ya kufuata nguo nyingine ambayo ni mpya. Kwa hiyo kuna mtu ambaye kwamba anaona hamna, mimi siwezi nikanunua ili shati kwa shilingi 500. Nitanunua ili shati shilingi 500 kama litakuwa ni jipya. Kwa hiyo anaagiza Uchina moja kwa moja.
Anaingia online saa zingine pia.
Anaingia online, anaagiza, anasubiria wiki moja, amepata shati lake. Kwa hiyo unaangalia hizo dynamics. Ushuru umeongezwa, mafuta yamepanda, transportation definitely imeshoot. So at the end of the day ukija kufikishiwa na huu mzigo tayari bei yake iko juu.
Imepanda juu.
Kwa hiyo challenge za biashara ziko hivyo. Naam.
Lakini Tinega, vijana wengi unapata kwamba ambao ndio idadi kubwa sana humu nchini kulingana na sensa ya mwaka 2019 hawana ufahamu kuhusiana na ule mtaji ambao huwa unatolewa na serikali, zile fedha za kuwawezesha vijana kuanza biashara, Youth Fund.
Youth Fund.
Sijui hali ikoaje, hizi fedha unadhani zinapatikana? Ni ufahamu hawa vijana hawana wa kutosha, ama mchakato ndio mgumu?
Wakati ukianzishwa huu mradi wa vijana ambaye inaitwa Youth Fund, nafikiri ulianzishwa na almarhum Mzee Kibaki, na lengo lake kuu wakiwa katika coalition government na Right Honorable Raila Amolo Odinga ilikuwa ni kuhakikisha we empower the young people so that we kill the idleness and make sure that the so-called uchumi wa nchi uweze kukua kwa haraka. Zile terms and condition ambazo walikuja wakaweka, zile jopo kazi lilikuja likaweka zile terms and condition zilikuwa sio favorable kwa vijana. Kwa mfano, walikuwa wanadai kwamba lazima vijana wakija kukopa senti wawe katika kundi la watu ya vijana 12, yani a self help group.
Kweli.
But at the same time to compile or to combine 11 or 12 people, 10 people ambao mko na same interest that now you are going for 50,000 loan, sawa sawa, unakuja kukuta kwamba kuna wengine watakuwa na mawazo tofauti. So kama hizi senti zingekuwa zinakopeshwa in responsibility ya mtu binafsi, individual task, I think the country could have grown its economy very fast.
Naam.
Lakini since walifungamanisha, baadaye kukawa kunafanyika review. Kumbuka nimekuwa kiongozi wa vijana under National Youth Council. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi ya kuchallenge number of times. So kukaja kukafanyika mabadiliko.
Naam.
Youth Fund ikaanza kusponsor LPOs, Youth Fund ikaanza kukuwa na individual loans za vijana ambao kwamba wanafanya biashara. Nakumbuka kuna kijana mmoja hapa sokoni alipewa 1.2 million ya kufanya biashara akiwa mwenyewe.
Peke yake?
So Youth Fund has grown. The only problem is the reach out. Wale watu ambao kwamba wana money Youth Fund sometime nafikiri wanakuwa na self interest than the public interest. Wanatumia sana boardroom meetings kila siku. You know now vijana wengi wanaamini kwamba sio rahisi kupata pesa za serikali. Kwa Kwa sababu wale viongozi husika ambao wamewekwa katika hizo nafasi za kumiliki hizi senti za serikali ama kupeana mgao, wanafanyia kila kitu boardroom. So you must know somebody who will show you someone to access that fund,
Kweli.
of which inafaa kuwa wanafanya so many reach out, wanaingia mitaani, sababu kama ukiangalia wana district officer mmoja, district officer mmoja.
Mmoja tu.
Ukiangalia katika district, we are talking of hundreds of youth. Vijana ni maelfu wako pale, kuja kuwafikia akiwa mmoja ni mtihani. So what do you expect in return? Kuna district youth fund mmoja na kuna youth officer DYO mmoja. So the only thing that could have helped perhaps ni wakati chief ameita chief baraza, ndio sasa hawa maofisa waje wapeane information wapi pale. Number two, kukaja kwenye mtihani wa kwamba hizi fedha zinastahili kukopeshwa na kulipa. Uchumi wa Kenya haujakuwa stable, huwa tupo katika miyumbo yumbo.
Hali ya hatihati. Yumbo yumbo.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi vijana wanapokopa senti wanategemea kuinvest katika biashara. Angalia license za biashara zikoje.
Naam.
Akienda kujiajiri kwa mfano kuwa mchuuzi awe hoka, atakutana na city county. Kama atasema ingie town, atakutana na city county, watamtwanga marungu, watampeleka city hall, atashtakiwa, atajikuta ako industrial area, mali zake zimepelekwa Dagoretti, biashara ya biashara imefanya nini?
Imeisha. Kama alikuwa na familia kuisha.
Kama alikuwa na familia, kwa heri.
Inaanza sasa.
Kwa hiyo familia ile senti kidogo watajikusanya, wataenda kumbail out. Kwa hiyo tayari kijana hana ajira, biashara imekufa, anadaiwa na youth fund.
Kweli. Hapo sasa, hapo sasa.
Akiingia tena kwenye hii tuzungumzie labda formal business ambayo ana rent a stall, anahitajika kuwa na number of licenses, leseni za kutosha, anastahili kuwa na sijui fire, anahitaji kuwa na sijui, yani leseni zimepangana tu hapo, ambao ukija kuzipigia hesabu, huyu mtu ambaye anaanza biashara amepewa mkopo kwenye kikundi shilingi 50,000 na wako kikundi tuseme watu 12 ama watu 10 katika hiyo self help group.
Leseni vile kwa kadhaa.
Ukiangalia labda wajiseme sisi watu watano tuchukue 10,000 10,000, tukimaliza kulipa tutakopa nyingine, alafu nyinyi pia mfanye nini? Mpewe, twende kwa hawamu. Hayo makubaliano ni mazuri, lakini hii 10,000, je, katika usawa utaweza kukodi chumba? Utalipia ushuru? Ndio maana wakati tulikuwa tunafanya suggestions, tulikuwa tunasema tax holiday ya miaka 7.
Kwenye BBI, mchakato wa BBI.
Hapo tulikuwa tumeegemezea sana masala ya vijana. Kumbuka wakati unazungumzia masala ya vijana, you're not speaking of yourself. This is a transitional space. Siku mbili tatu Tinega atatoka katika vijana, mtoto wake atakuwa kijana. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza kitu ambacho kwamba tunajua for any country to develop, the young people must be busy at work.
Na hapo ndio changamoto iko.
Na serikali yetu, it has a lot of what we call paperwork. Hizi makaratasi wamejaza hivi with very nice policy, lakini people to implement are so corrupt.
Tinega, lakini hao hao vijana wale ambao wanafaulu kufanya hii biashara ama wapate huo mtaji basi waanzishe biashara, wengi wao kizazi cha sasa hawana ule uvumilivu, wavumilie zaidi ya miaka hata 5 kwenye biashara. Korona ilipokuja wengi walifunga, sitasema ni vijana. Lakini je, vijana watawezeshwa vipi kwamba unapoanza biashara ni uvumilivu, usitake kwamba unaingia kwenye hii sekta uwe bilionea ama milionea unapoamka?
Mimi nafikiri mfano mzuri na sio kwa kuficha. Mfano mzuri ni sijafaidi katika policy zake, lakini niliona Bi Passaris, Esther Passaris ambaye ni Nairobi Women Rep, akiekea akina mama training before they get the money. So that one tells you that Watu wanakuwa prepared. Kumbuka, kufanya biashara sio wote wana talanta ya biashara, lakini kwa sababu ajira zimekosa, yule mwenye hana talanta ya kibiashara italazimika afanye nini?
Mm.
Aingie kwenye biashara. Sasa wakati mnaenda kwenye training, wanatrainiwa mambo ya business management, finance, shola, management, hiyo inaitwa resistance, ile kukua resilient katika biashara, how to manage the pressure between the loss and the profit.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Hii inamwezesha yule ambao kwamba anaenda kupewa pesa, kwanza amekuwa trained psychologically, he knows what he's going to face.
Eh. Mhm.
Because biashara ina principle mbili, ina hasara na faida.
Mhm. Na faida ya mbili.
Kwa hiyo wakati huyu mtu anaenda akiwa 100% anajua anaenda kupata faida and then apate hasara, hata kama ilikuwa ni biashara ya shilingi 50,000 apate hasara ya 1,000, huyu tayari ashaona pesa yangu inaungua.
Mm. Mm.
Kitu cha pili anapiga akilini ni nini? How will I pay this loan?
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kitu cha msingi, kama watu wanataka kuendeleza vijana, they need to get back to the drawing board.
Nakuelewa. Mm. Mhm. Mhm.
Lazima vijana wapewe zinaitwa hamasa, wahamasishwe.
Mhm. Mhm.
Number 2, kucreatiwe nafasi za vijana kufanya biashara, kwa sababu nafasi inayozungumzia ni nafasi za serikali, because I can assure you kwamba county government ina harass wafanyabiashara wadogo. Hiyo si kitu ya kubahatisha. They really harass the young people, especially ambao kwamba wanajaribu ku move out of poverty, ku move out of ile bounds ya kwamba will not sit idle.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka kijana akikaa idle anakuwa harassed na askari. Huyu kijana akipata biashara anaenda kuwa harassed na county government. Sasa every young man anaanza kuona serikali ni adui.
Mm.
Akiona any government official anaona hawa watu bana, hawa watu wametudhulumu vya kutosha.
Mhm. Mhm.
But can we take our steps back and do, tulianza kunyeshewa wapi?
Mhm.
Tukipata mahali tulianza kunyeshewa kama hivi vinavyozungumza, bring these young people close, kill the narrative.
Naam. Mhm. Mhm.
Trust me, within like a few years of 5 years, 3 to 5 years, we will not be crying.
Mm. Mhm. Mhm.
Yes.
Hatutakosa kutaja swala la moto katika soko la Gikomba. Gikomba inapotajwa, lile soko la moto. Moto huo unaathiri vipi nyinyi wafanye biashara na huwa mnaamkaje? Tunajua kwamba mashirika ya bima yapo, ndio. Corona ilikuja, hizi changamoto zote, lakini moto haswa ni nini huwa chanzo cha hii moto, na huwa mnafanyaje tena kuamka tena na kuanza mpaka unapata sasa wewe tangu mwaka 2021, mwaka 2001 uko hapa leo?
Mi nafikiri moto katika soko la Gikomba, laiti isingelikuwa ni moto,
Mm.
labda sasa hivi ningekuwa na import my own stuffs other than kuinunua kwa wale wameimport.
Mm.
Lakini kwa sababu nimechomekewa, nafikiri kwa kipindi cha miaka 5 tumekuwa na loss of 18 times. Wakati moto unapotokea hauchomi nguo, unachoma rasilimali.
Mhm.
Na hapa kuna watu wana operate na loans.
Mm.
My dear, kuna watu wamekufa out of that result. Kila kitu imechomeka, mtu anapigwa na mshtuko, ameenda.
Mhm. Mhm.
So tumepata setback za kutosha, na nafikiri tumekuwa tukiihusia serikali mara kwa mara, tumehusia viongozi, tumehusia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati nafikiri nilipiga kelele sana mpaka kiasi kwamba nikajikuta niko Buruburu
Police station.
police station.
Mhm.
Nilipiga kelele sana because nilikuwa nimekasirika sana kwa mambo ya moto, lakini nafikiri kila binadamu ameumbwa na nyongo, na nyongo yenyewe wakati unapoguswa Nyongo inalipuka.
Ukimalizia maana tuna muda. Mambo ya moto. Mhm. Mm. Nachemka.
So naomba tu nizungumze kidogo masala ya vijana yako makubwa sana. Nilikuwa nataka kuzungumzia masala ya entertainment.
Ehe, yani dakika moja, hata kuna muda.
Okay. Muda umeisha. Okay, nafikiri wakati vijana wanajitahidi kutoka katika ile eneo ambayo tunajiita unemployment kuingia katika employment, self employment. Kuna vijana wana talent tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba wameingia kwenye miziki, kuna wale ambao ili mradi wapate shilingi. But now the government is not giving much support to them. Ukiangalia the trend saizi, kulingana na ripoti imetolewa, wanasema 9.6 billion watu wanakopa kila wiki. Hiyo inakuambia kwamba kuna alarm somewhere. Number two, angalia scrap metal. Wakati president alibani immediately, jua kali industry ambayo ni kubwa sana iliathirika, lakini kuirudisha back imerudi na shilingi 250,000 kama license, ambapo kijana kumwambia atoe 250,000 kama license ni kama kumwambia apande mbinguni kwa motokaa.
Aya. Naam. Ni sawa Tinega. Huu ni mjadala mtazamaji ambao utakuwa tunaoendeleza wakati mwingine. Nitakuwa naita kikosi kizima hapa niwe na washikadau unavyoona hapa. Tinega Damasen ako na mengi ya kuzungumza kuhusiana na maswala yanayoathiri vijana na hususan kwenye sekta ya vijana na ujasiriamali. Hatuna la ziada mtazamaji, mgeni wangu amekuwa Tinega Damasen, asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa shirikisho la wafanyikazi katika soko la Gikomba. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Niruhusu nimpishe Maria Toli, atakuwa nakuleta taarifa za KTN leo na vile vile kipindi kio cha hoja. Leo anazungumzia siasa na dini. Endelea kutazama KTN News.